Tanga ambapo tunaelezwa wakazi wa mtaa wa Kiomoni kitongoji cha Konazedi jijini Tanga wameiomba serikali kuwasaidia kukamilisha ujenzi wa makazi yao ili waweze kuhamia na kuondokana na adha ya kulala nje, huku wengine wakiishi kwa ndugu kwa zaidi ya miezi 5 sasa.
Wakizungumza na TBC, wakazi hao wamesema kuwa wamekuwa wakipata tabu ya makazi kwa muda mrefu bila kuwepo kwa ufumbuzi wa hali hiyo. Taarifa zaidi na Betha Mwambela kutoka mkoani Tanga.
Wananchi hao ambao kwa sasa wanaishi kwa ndugu na jamaa wamejikuta katika wakati mgumu wa kuendelea kusubiri ahadi walizopewa na Wasamaria wema mara baada ya kuyahama makazi yao ya awali kutokana na tukio la kuchinjwa kwa watu 8 lililotokea eneo la Kibatini nje kidogo ya jiji la Tanga kwa zaidi ya miezi 5 iliyopita.
Na ni kwa sababu tu ya zile ahadi ambazo zimetolewa na waheshimiwa wabunge hazijatimia. Kwa hiyo kikubwa tunachoomba sasa hivi, kwa sababu zimeshawekwa milango lakini bado madirisha, bado na vyoo.
Si Magufuli atusaidie, tuishi na sisi kama hivi. Sisi hatuna hata pahali pa kuishi, atuomba tusaidie.
Nyumba ziko hivyo hivyo, hazina vyoo na nyumba hazina milango, ziko hivyo hivyo tu, na tumeambiwa tutatengenezewa mpaka sasa hivi zimetulia hivyo hivyo zilivyo, na sisi tunazidi kukaa, vyombo vyetu viko nje na si wenyewe ndio kama hivi tuhangaika.
Kisha nikalazimika kumtafuta kiongozi mwenyeji wa eneo hilo ambaye ni diwani wa kata ya Mzizima Fredrick Chiluba ili kujua undani wa jambo hilo.
Nyumba ambazo zimejengwa kwa ajili ya wale wananchi walioathirika na katika maeneo ya Kibatini zimefikia katika hatua ya mwisho, kwa maana zimeshapigwa bati, lakini zilikuwa bado floor pamoja na kufitisha milango na madirisha. Kwa hiyo kwa sababu yule ambaye alikuwa amefadhili lile zoezi kidogo nguvu zimemuishia, na alituomba kwamba tuwe na subira, aendelee kuvuta nguvu ili aweze kumalizia zile nyumba.
Unaiona hapa ni nyumba ya vyumba viwili ambayo imehifadhi watu 17 wa jinsia tofauti kwa zaidi ya miezi 5 tangu kutokea kwa tukio la kuchinjwa kwa watu kule Kibatini. Wamejihifadhi katika nyumba hii wakisubiri nyumba walizoahidiwa ziweze kukamilika ili waweze kuhamia. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.